Nakerekwa na swala moja. Kitongoji cha Jangwani kimeungana na vitongoji vitatu: Jangwani, Sinde yenyewe na Miambwe, ambapo Miambwe pamoja na Sekondari Gobani kuna watoto ambao wanasoma shule ya msingi Umoja hapa Sinde. Lakini haza yetu kubwa ambayo mimi nalia nayo kivuko, sababu wale watoto wengi ni wadogo, wengine wanasoma chekechea huku. Muda wa masika inafikia mpaka wiki mbili maji mtoni yamejaa, mtoto shule hajaja kuhudhuria. Sasa kilichosema kwamba panda elimu uvune maendeleo, hapa sijakijua, sababu naona bado maendeleo yale yanapotea. Wiki mbili ni muda mrefu, masomo waliosoma wenzao hawezi kuyajua. Kwa hiyo mimi kilio changu kikubwa ninaomba kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa hili atuone huruma, halichukue halipeleke kule kunakohusika, ifanyike kila hali na mali tupate kivuko. Inafika wakati mpaka walimu wenyewe wanakuja hicho kidaraja mlichokipita wakati maji yamefloat, gari pale alipiti na wala mtu piti. Wanakuja kutoka Mchinga moja kufika pale wanakuta maji tele yamejaa, wanageuka pale pale wanarudi. Siku tatu tatu nne nne hawahudhurii. Kwa sababu gani? Maji yamejaa. Sasa bado ninakuta kwamba tunatonga maji kwenye kinu, na hapa pana wanafunzi shule msingi Umoja ina wanafunzi 212, lakini kuna watoto 150 ambayo wanatoka ng'ambo ile kule. Sasa jamani, pengo la watoto 150 wanavyokosa kuripoti masomo kila siku, tunavuna nini? Kwa hiyo kilio changu mimi jamani kikubwa kinaunga pale pale kivuko, sababu mtoto mdogo hata kama maji alikuwa mafutini na hajali kama hii ya mamba, huwezi wewe ukamruhusu kumwambia nenda, anavuka wapi? Inatugharimu wazazi sasa muda wa kwenda shambani tumshughulikie mtoto, kumchukua, kumvusha, kumweka ng'ambo, anakwenda shuleni. Na tukifika kule shamba tufanye kazi kwa vile inavyotakiwa. Tunategemea turudi tuje tumchukue mtoto huyu shuleni, tumvushe, tumrudishe nyumbani. Kwa kweli maendeleo yanarudi nyuma. Akina mama hatuna kazi kwa kifupi.
Watoto ambao wanazungumziwa wa awali, si wa darasa la kwanza na kuendelea. Mimi nafanya kazi pale shuleni na wafundisha awali. Moja ya changamoto ambazo zinapatikana katika kipindi cha masika, watoto wengi wanakosa kuhudhuria shuleni wakati maji yanapokuwa yamejaa. Na mtoto wa awali leo mwenye umri wa miaka 5, miaka 6 na miaka 4 hawezi akapita sehemu ambayo maji labda yananifika mimi tumbo. Kwa sasa changamoto inakujaje? Hawa mamba, maana kuna kauli moja ambayo hii lazima tuzungumze ukweli kwamba hii kauli imewahi kuzungumzwa wakati matukio haya mamba yanatokea. Hii kauli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya lazima nizungumze. Kuna kauli ambayo inasema kwamba sisi tunawafuata mamba, na wakati wale mamba, kwa kumbukumbu zangu mimi, huu mto tumeukuta, sawa eh? Ila mamba wametukuta sisi katika huu mto, kwa sababu mamba hawajatawala muda mrefu hapa. Kipindi mto tunaukuta mamba hawakuwepo, na hata hizi baraa manake hazikuwepo, isipokuwa baadaye ndio ikaonekana sasa mamba wakaja kidogo kidogo. Lakini wakati wamekuja, sisi tuna mahitaji ambayo ndo hayo pamoja na maji, na sisi wenyewe tuna mahitaji ya kuvuka kutoka huku kwenda kule na ya lazima.
Mahala watoto hawaendi shule kwa sababu tu hakuna kivuko, hii haiwezekani. Na mimi kama mkuu wenu wa wilaya siwezi kukubali hili liendelee. Kama nilivyozungumza swala la maji, swala la wapi kiwekwe kivuko, swala la aina gani ya kivuko kinatakiwa, swala la ubora gani wa kivuko unatakiwa, ni swala la kitaalamu. Lakini nilichomwambia mwenyekiti hapa na ambacho nawaambia wananchi nyinyi, kesho wakati wataalamu wa maji wanakuja, wataongozana na meneja wa TARURA aje aone hapo mahali ambapo mnashauri kijengwe kivuko, na yeye kama mtaalamu ataona kama panafaa, lakini yeye ndo atatuambia ni aina gani ya kivuko kinatakiwa kijengwe. Kesho, sio kesho kutwa. Sasa niombe uongozi wa Sinde na Jangwani tushirikiane na wale wataalamu. Lakini kwa sasa tunachokifanya, serikali pia imeanzisha wakala wa barabara mjini na vijijini. Tunasajili hizi barabara zetu Ili ziingie kwenye mfumo. Serikali imeamua kwa kutengeneza mfumo ambao barabara zote za vijijini zitakuwa zinafahamika. Kwa hiyo mtaalamu aliyoko Dodoma akiambiwa tunaomba fedha kwa ajili ya kutengeneza barabara ya kwenda Sinde, atakuwa anaijua ni barabara ipi, ina umbali gani kutoka makao makuu ya kijiji, inahitajika nini. Hiyo ndo kazi ambayo wenzetu wanaifanya sasa. Tumeshamaliza kwa sehemu kubwa, lakini bado kuna barabara ambazo hatujaziingiza kwenye mfumo, na kama hujaingiza kwenye mfumo, maana yake huwezi kuifanyia matengenezo kwa sasa, kwa sababu hata malipo yake hayataeleweka. Lakini kesho nimesema nitamwagiza mhandisi wa barabara wa TARURA aongozane na wa maji. Kwanza itakuwa vizuri kwa sababu watatumia gari moja badala ya kila mmoja kutumia gari yake tukapoteza mafuta. Watakuja kwa gari moja, waje hapa wazungumze na waone kuhusu maji, lakini pia mkamuonyeshe hayo maeneo ambayo mnadhani tunapaswa kujenga kivuko. Haiwezekani mtoto wa darasa wa chekechea avuke katika maji ambayo yana hatari ya mamba. Watoto hawa tunawaandaa waje watutumikie sisi baadaye. Hawa ndo wakuu wa wilaya wa baadaye.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.